Sasa hivi tuko katika zama ambapo kwamba vijana wengi wanaogopa kuoa lakini hawaogopi kuzini, si ndio? Na tangu iendelee na watu wafahamu kwamba unaweza kufanya uzinifu na zina na ujauzito usipatikane, ndio imezidi kusahalisha mambo kwa vijana wengi kuogopa kuoa lakini waendelee kuzini. Na wazazi wengi hawakatazi watoto wao kufanya machafu kwa malengo ya kumwogopa Allah na kwa malengo ya kujichunga wasikeuke mipaka ya Allah, lakini wanawakataza mfano mabinti zao, msizini, usije ukaniletea mimba ya haraka. Sasa mabinti wanawaambia baba zao, tutazini na mimba hutaiona. Ndio saizi kuna madawa watu wanameza, kwa wanaume wanameza ili wakifanya tendo hili zinaa isipatikane, nini, ujauzito usipatikane, na wanawake pia wanameza wakifanya kitu hichi wasipate ujauzito. Unajua hilo? Haya ninayoyasema mlikuwa mnayajua ama ndo mwanzo mnasikia kwangu?
Zimebaki siku 15 kwenda kwa kongamano kubwa kabisa, Tunu ya Heri awamu ya pili, lililoandaliwa na taasisi ya Together We Can. Together We Can, dhamira yetu ni kutengeneza moyo wako, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Taasisi lorahiba kipenzi cha Islama, kiimani imeshiba wala hayefichama.